Wa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi atabakia mwanadamu huyu kubakia uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora ni kile kitendo cha mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kheri kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi wa Islam, bila shaka katika ulimwengu huu ambao kwamba mimi na wewe tuko ndani yake, katika dunia hii ambayo kwamba mimi na wewe tunakuwa ni wenye kuishi, hakuna shaka ya kuwa mwanadamu hufikiwa na kitu kinachoitwa majuto. Mwanadamu anafikiwa na hali anakuwa ni mwenye kujutia katika kitendo ambacho kwamba alikifanya. Ima ni mwanafunzi alipatiwa nasaha na mzazi wake au mwalimu wake, awe ni mwenye kufanya bidii katika masomo yake. Mwanafunzi kama yule hakuyasikiza yale maneno ya mzazi wake au mwalimu wake, baada ya kumfikia kufeli katika mtihani wake, anakuwa ni mwenye kujutia, kwa nini sikusikiliza mzazi wangu au sikumsikiliza mwalimu wangu, ingelikuwa nimefaulu. Mwanabiashara katika biashara ambayo kwamba anafanya, anaposhauriwa na mwenzake wanaofanya biashara pamoja, fanya hivi tutaingiza faida katika biashara yetu, usifanye hivi tutaingiza hasara katika biashara yetu. Anapoenda kinyume na ule ushauri, inapomjia ile hasara, yule mwanabiashara hukaa chini akawa ni mwenye kujutia, fadhali ningesikiliza maneno ya mwenzangu sahihi, ingelikuwa nimetia faida fulani katika biashara yangu. Kwa hiyo jambo la mtu kujutia ni jambo liko na tunaliona, tunalishuhudia hapa duniani, na kila mmoja anakubali, bali mzazi anamwambia mwanaye usiende njia hiyo, utakuja utajutia baadaye. Hii inampatia yakini mwanadamu ya kuwa majuto ni jambo ambalo kwamba liko. Tufahamu ya kuwa haya majuto ambayo kwamba anakwenda kujutia huyu mwanadamu hapa duniani ni majuto ambayo kwamba anaweza kukaa chini akayarekebisha na akatengeza barabara yake kuwa sawa, ikiwa yeye mwenyewe ataamua kutengeza barabara yake. Lakini kuna majuto, wapenzi wa Islam, ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuyazungumzia katika Qur'ani, majuto aina tofauti tofauti ambayo kwamba mwanadamu atakwenda kujuta, lakini ni majuto ambayo kwamba hayatompatia faida ya aina yoyote mwanadamu kama huyu, kwa sababu hawezi tena kurekebisha. Alipatiwa mwanadamu wakati awe ni mwenye kurekebisha yale aliyoyafanya, yale ambayo kwamba ni ya makosa, akashindwa kuyarekebisha. Sasa hawezi tena kupatiwa nafasi nyingine wakati kama huo. Anaanza mwanadamu kujuta, wapenzi wa Islam, pale tayari inapotoka roho yake, anapokuja malakul mauti kuchukua roho yake, huyu mwanadamu tayari anaanzia majuto yake hapo. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka pale mmoja wenu anapofikiwa na malakul mauti au anapofikiwa na umauti, anaanza kusema ewe Mola wangu, na kuomba unirudishe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili na mimi nipate kutenda matendo mema pale nilipoacha. Na kuomba ewe Mola wangu nipatie na mimi muda mchache nirudi nitekeleze amali inayoitwa njema. Wa andhiri nnasa yawma yatihimul adhab, waonye ewe Muhammad hawa watu ile siku ambayo kwamba watajiwa wao na adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, atasema yule ambaye kwamba ameidhulumu nafsi yake, rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, ewe Mola wetu twakuomba tupatie na sisi muda mchache, tucheleweshe kidogo, usiichukue roho yetu, twakuomba utupatie na sisi muda kidogo turegee katika dunia, nujib da'wataka, ili tuite mwito wako uliokuwa ukituita, wanattabi'ur rusul, na tuwe ni wenye kuwafuata wale mitume uliotuamrisha wewe Mola wetu, tuwe ni wenye kuwafuata. Sahihi mwanadamu unasikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, hautaki kuitikia mwito ulioitwa na Mola wako, unauitikia Ramadhani mpaka Ramadhani, au Ijumaa mpaka Ijumaa, Au idi mpaka idi, lakini tambua ya kuwa iko siku utatamani umwambie Mola wako, rabbana akhirna ila ajalin karib nujib da'wataka, tuitikie mwito wako uliotuita ewe Mola wetu. Tuko tayari sahihi Mola wetu tuachike na yale ambayo kwamba umetukataza. Ikiwa ni riba hatutakula tena, ikiwa ni zinaa hatutofanya tena, wanatabi'i rusul, na tutawafata mitume ambao kwamba umetuamrisha tuwafate. Hatutozua katika dini yako, hatuyafanyi mambo ambayo kwamba hakuyafanya mtume wako. Lakini haya ni majuto ambayo kwamba hayatomfaa mwanadamu kwa aina yoyote ile. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni kwa yale ambayo kwamba tumewaruzuku nyinyi wanadamu kutokamana na mali au kutokamana na kile ambacho kwamba tumewapa, kabla hajafikiwa mmoja wenu na umauti. Anapofikiwa na umauti atasema nini? Fayaqulu rabbana, fayaqulu rabbana, atalalamika kumwita ewe Mola wetu, tucheleweshe kidogo, fa asaddaqa wa akum minas salihin, na mimi nitoe sadaka niwe miongoni mwa watu wema. Sahihi, unasisitizwa, unaambiwa uko na fursa katika uhai, toa kile ambacho kwamba Allah amekupatia, peana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ulichoruzukiwa kadri ya uwezo wako, toa kwa ajili ya Mola wako. Lakini unaona kuwa kukusanya kwako ndio bora, lakini iko siku mwanadamu wakati roho yake inatoka, mwanadamu kama huyo anasema na kuomba, ewe Mola wangu unicheleweshe na mimi nitoe sadaka niwe miongoni mwa watu wema. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala Allah subhanahu wa ta'ala hatoichelewesha nafsi pindi inapomfikia wakati wake. Ashakuja malakul mauti, hakuna tena mwanadamu kupatiwa chansi ya kurejeshwa katika dunia. Umeishi miaka 30, umeishi miaka 40, umeishi miaka 50. Hii ni fursa umepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ujenge kesho yako, usiwe ni mwenye kujutia. Fa idha jaat as-saha, pindi utakapokuja ule ukelele, ni yauma yafirru almar'u min akhi, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake kipenzi. Yauma yafirru almar'u min akhi, siku nzito, mashada ambayo kwamba baada ya wanadamu washakuwa ni wenye kutoka katika makaburi yao, ya wailana man ba'athana min marqadina hadha, ni nani ambayo kwamba ametuamsha kutoka katika usingizi huo? Sio kwamba wametoka kulala, washayapitia mazito katika maisha ya barzakh. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto unakuwa ni wenye kuoneshwa wanadamu katika kaburi lao mchana, asubuhi na jioni. Wanatoka mbio wanadamu kama hawa, wanakimbia katika uwanja wa mahshar, siku ambayo kwamba mtu atamuona ndugu yake kipenzi atamkimbia, atamuona mamake kipenzi atamkimbia, na mama mwenyewe ataona mtoto wake amkimbie. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja ana lake la kumshughulisha. Nafsi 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 nafsi, wanakimbia katika uwanja wa mahshar. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku ambayo kwamba ardhi imebadilishwa, sio ardhi hii ambayo kwamba tumeizoea. Jua liko katika utosi, mwanadamu anaogelea kutokamana na madhambi yake aliyoyafanya. Ardhi ni ardhi ya shaba. Sasa hii tunalalamika jua ni kali, jua ambalo kwamba liko mbali kiasi fulani, tunalalamika ya kuwa jua sasa hakutokeki, ni basi tu. Lakini siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataliteremsha hili jua. Siku hiyo mtu muovu yubasarunahum, atawaona wale watu wake. Yawaddu almujrimu, atatamani yule ambaye kwamba ni muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Atatamani yule mtu muovu kulingamana na uzito wa siku kama hii, maukifu nzito ambayo kwamba Allah ameisifu akasema liyaumin adhim, siku nzito mno.
Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo